What is the meaning of that?
Sasa hii yangu nikiweka itachukua.
Eh?
Kama iwezi.
Tachukua tu.
Ile ni pia studio bwana. Wewe ukitaka unaingia studio ukiwa hapa.
Hii ili ilikuwa kitambo hadi, lakini vlog kit yangu ina kafiti, si ka hiyo. Hiyo ni ya kitambo sana. Shida ni vile muonangi video zangu, nyinyi ni mang'ombe tu.
Sasa wewe ni mwanadamu, ona. Yeye kama mwanadamu azione hizo.
Si mimi naonanga video zangu, mimi zangu najiona, najioneanga.
Sasa mimi huwezi tuma bundle uone sasa nataka.
Sasa nikutumie bwana ndio uone video zangu.
Ndio.
Haya bwana huko.
Mimi nitumie bundle na zile
Mimi nakutumiaje bundles uone video zangu, ni wa wapi?
Wa hapa tu Kenya.
Don't worry, hii inatoshana kwa mfuko. Naiwekanga tu hapo. Like now tukiwa hapo hivi.
Ubadilishe jina ama bado?
Jina ni ile ile.
Jina.
Jina ni The Nick Family, man.
Confirm kama hiyo simu ni kama
Naweza kuhotspot saa hizi kama una net.
Kuna yote
Sina kuhotspot ukitembea kwani.
Sasa ukiona.
Ona nilipotaka New Balance kazuri.
Bwana, uliangukia bwana.
Nataka kuachana hapo.
Eh.
Unagoromoka sana.
Hii ni New Balance fiti mbaya sana.
Hii ni namba. Unajua zinaendanga na namba.
Sijui hata mimi. Bora itanitoshea. Mimi sitaki kujua, bora itanitoshea.
Namba 5.
Hakuna hiyo namba ya na hiyo inakuanga tu hii kama tu unaona kuna Tecno namba hii, Tecno namba hii.
Mwenye boma wako.
Now we are around the main road, eh? Raya ule pale. Unajua nimemtumia WhatsApp. Nimemtumia WhatsApp alafu anashinda kunitamani. Simu yake hata touch haifanyi.
Nani?
Nashika hivi, nashika touch yake haifanyi.
Wataki.
Eh.
Ile ile kubwa.
Kuna Nokia ingine mpya hapo sijui imetoka.
Eh, ile Nokia inakaa, ilikuwa inakaa ya Omondi.
Ah, si ni kama hiyo.
Eh, ni kama hiyo eh.
Sijui ni C10.
Hiyo ile yake hiyo iliangalia si
Ile ya kitambo sasa hiyo ya. Imekufa touch.
Now we are around the main road.
Alafu
We are on a road called the Likoni Road.
Off the road.
Yeah, it is off the main road. It is off the main road. So like what you're seeing are beside me is one of the vehicles that we use. We use these vehicles to move around. Now that one takes people to their estates. When you board from there, then it is going to a particular area. Even the others, the white one that are standing beside me, they're also going to some other areas. Like my friend here, like this friend, this one will board the white one, the one that is in front of us. And for myself, we are crossing to the other side. There are no footbridge, so we just cross. So we wait. As they said, the traffic is a bit crazy now. There's so many, many vehicles on the road. Even the area where we'll be boarding our vehicle back home to head home, there's so many, many, many vehicles. Twende. Wananyongoa gari wapi? Sawa. Sawa, sawa, twende.
Yata unaelewa?
Ananyongoanga hivyo pia yeye.
Yeah, S X2. Now here we've branched. We have branched from the main road. Now we're just taking a shortcut to the main road. Yes, where I will be boarding our vehicle. Also sometimes at this time people are going home from work, and also kids are also coming out of school. See, sometimes the lifestyle of the people around here, they might amaze you. You might now like see, looking around, you might think that we are in the village. You might think that we're in the village, but we are not in the village. We are not in the village. We are just in the skirts of the town, the residential areas where people stay, and also most of the houses are around the industrial area. Industrial area, I mean, where the factories are. There are so many factories around. And that is why you see these kind of buildings and this high number of peoples. They are all heading home. Like now we are at a place called Botela. Botela is just a local name of a small kind of settlement where there are no tall buildings. The houses are just the whole houses. Like during independence or after independence, this was the richest area where the rich used to stay. This is the only area that had houses that are made of blocks, and the houses that had the best kind of roofing. Because if you look at the houses here, the kind of roof that they have, they are the hizi tiles zinaitwa hizi za mabati hizi. They are clay something. They are clay tiles. Clay tiles. They are made of clay. The roofs, the roofing itself is made of clay. So these are the areas where rich people in early 19 early the early years, like 1963, after 1963, because my country got independence in 1993, in 19, no, 1963, yeah. So this is where our colonizers used to stay, the rich people, that the people that had the government by then used to stay here. That is why you see they have these better, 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 better houses. That is why they have this better kind of houses. Even the windows were from woods. As you can see, those black windows. Whew. It's just in a whole neighborhood, old one.
As you can see there are so many kids on the road. So many school kids on the road. Schools in my country, they usually end at 4. That is why you see the kids around. They're now heading home from the school. And when you see so many kids like the one you're seeing now, it simply means there's a public school around. Because private schools, they don't have so many kids. They don't have so many children. So it's only in public schools whereby there are so many kids. There are so many kids in public schools because the fee or the schooling fees relatively low as compared to private schools, whereby everything is expensive, expensive, expensive. So you might be amazed, like beside me there are some ladies with small kids, with small babies. Might not be shocked that they are sitting outside their house.
Kazi rahisi tu.
So many, so many, so many. Like now here there is a nursery school and a public school just a few meters from here. That is why on this particular area you find that there are so many kids, so many school kids, so many school kids. Like this one is a nursery school. It's a preschool. It's a preschool. See, it is called Botella Day Nursery School. Now whether you can read from the screen, but it's a nursery school. It's a preschool. It's a preschool for the kids that are below 3 years old. That is what they are preschool before they join the junior school. So junior school. See, now we had a problem with the phone. Oh, they're wearing uniforms. God bless the children, keep them safe. Yes, maybe it's because of I don't know, but my phone sometimes it misbehaves. It misbehaves. This the whole neighborhood. See the kind of tiling I was saying. This was the richest, the rich used to hide here. If you at the roof of this house, the roof of this house, it's a public, it's about this is a public land. It belongs to the government. Now this kind of roofing, they used to be done by the rich people, but now anyone can just afford it. Now we are around the school now. We are around the school. It's the school now. There's a story behind this school. This school is called the Canon Apollo Education Center. It is a British-based school, as in the school was started by a British person who came here to help around. And I think it is the same person who started the church, because there's, wherever you see a big school like this, there's always a church. Always a church. This is a school now. This is how the primary schools look like. There's so many kids coming out of the school. They are heading home. So, like in my country, whenever you see a school there, there's a church behind it. So there are some rumors that say the person who started this school is also the same person who started the church that is just behind the school. This one is a church somewhere here.
One thing that will make you know that this area used to, rich people used to live here is the kind of the gate that they had. Like here, you see that kind of gate? Only the rich people could afford that in those time. But now, just local people stay there because now we have rich neighborhoods and also the class changed. Like if I change the phone like this, you see there are so many kids now. Like now the school is breaking out, they are heading home. Now this is the church, the one that I was saying about. This is the church. Now we are just using a shortcut to the main road, the road that is feeding the capital city. We are just in the skirt on the town. This big building you're seeing here is the church behind the school, I think. Yeah, the church behind the school. Like you'll find that the founder of the school is also the founder of the church. So as a way of helping the community, those guys used to, like, they will first start a church, and then after starting the church, now they will build a school to make sure that the community around that places, the community around the area can benefit from the school. I think that was the reason behind a church and a school at the same area. Even around the Gangas, you also find small scale farm, small retailer shops whereby they are just selling foodstuffs like vegetables, just the local thing that you don't need to go to the supermarket to buy. You just can just buy it outside your house. All what you're seeing is just a residential area. People are staying here, people are living here. These are the house towns. The largest part of the country is covered by this kind of houses. See, like the other side, it's a barber shop. It's a barber shop. A tailor shop on the other side, and also a tailor shop on the other side. Someone else is selling water because you see, even most times in the city, the water becomes a problem. You find that, like, just to have access of water, it's very difficult. Like now we are a few seconds to the main road. Now we've used the shortcut from our place of work now to the main road. From this main road now we can board our vehicles to various destinations. We are almost to the main road now. The main road is, I now think you can see some vehicles. Some vehicles. Yes, now this is the road that feeds. Now our main town is being fed by this main road.
A dual carriage. About for those who don't understand Swahili, what these guys are saying, they are saying from here to the main town is 20 shillings. It's 20 shillings. Now we'll be crossing to the other side. From what you can see, the other side is one mainstream, that is the Catholic Church. Then behind the Catholic Church is the sub-county law courts. The law courts are just around here. Then this is the main road that feeds Nairobi. These vehicles, the vehicles that are going this way, they are heading town. Now the one that are going that side, like the white one that is now passing the other side, they are heading to the estates. They are heading to where people stay now. Like this guy is heading to town. Twende. We are crossing the road to the other side. We crossing to the other side. In my country, it's a nice place because you can see guys are pulling carts kind in the center of the main road, but they can't. There's no vehicle that is hooting at them. Tuvuke, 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 tuvuke. We have managed to cross. Now I'll be boarding my vehicle here, heading to my destination. Colorful places. This is an old neighborhood. I think it was built before I was even born, even before my father was born, because these houses are very, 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 very old. Very old houses. And they don't do renovation. They don't do renovation. This is an whole old neighborhood because now you see the law court is already here. Because if you see an area with the law court, then that area, in terms of administration, that area is very, very much old. And even the areas are named according to the political class or the political people that existed in those early ages. Like this area is called Botela. Then Botela was a person, somebody was a political person, was a politician, prominent politician, long time ago, even before I was born. I said the traffic today is like today and tomorrow. In my country, there are so many, many vehicles because people are heading to different destinations for the weekend. Like what you can see, there are so many, many, many personal cars as compared to the buses. The buses are going to the estates. The buses, most of the buses here, they are going to the estates. Yeah, today traffic is very crazy, but now we can manage to cross. There are cloth vendors here and silicon. These are normal stage now. This is where people bought their vehicles to. As you see, there are many people. And one thing in like in my country, when you find that At bus stops, there are so many people. It just tells you that the bus fare is very, very high. And you know, most people are, they don't want to, yeah, kesho. Most people, they don't want to pay that much. They don't want to pay huge amount of money. They're just waiting for any bus that will come, and it is like cheap. That is where you see some there are buses, but people don't want to board them because they are very, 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 very expensive. Yes, we pay the buses with cash. So you can see the bus controllers in the, if you look keenly on their ends, they have the cash now. They are holding the cash at their end. Now here you pay, like to my destination where I'm heading, it is I'll pay $0.5. 0.5, it's like a half a dollar to where I'm going. To my destination is and a half dollar. Now, one funny thing with our buses, they are moving club. And when I say moving club, I mean inside the bus there are very, very loud music. The loud music and screens. There are TVs inside the buses and very loud music. Like if somebody calls you and you're inside the bus now, you can't even pick because the bus is very loud. Yeah, they usually play music, high music, loud music. So you find that young people, most young people love those buses. They love the bus with music and bus with TV. See, like that bus, the bus that is now the bus, the bus that is written Fracas is going to one of the rich neighborhoods. Yeah, it inside is very loud. Music inside very, very, very much loud. But young people love that. I also love those buses with loud music. Those are the kind of buses that I board in the morning when going to work. Now, like this one, like the pink one that you're seeing now, it is the cheapest bus. Cheapest bus, very old. It's an old model, even can see the way it is, it's an old model. It's the cheapest that we have here, and most people love it because it doesn't go with speed, it goes very, very slowly. We also have electric cars like this one. That one, this one is an electric car. See, even written electric there.
Yes, they go like that because they pick at every bus stop. That's where the doors are even open. But this electric one, like this one, they will have to close the door. The one that is leaving now, it's an electric bus. That one is pure electric. Like now, if I stand here for the next 30 minutes, this place will be like a field. There will be so many people because it is almost 5 in the evening, 5 in the evening, and most people, they are out of work by 5. That is why even you check on this side, people are increasing a bit by a bit, a bit by bit. You see, like the bus that is coming now, the conductor is has something on his end that shows the route that he's using and destination. So that one is a bus number 39, bus number 39. So I want to try this one. Let me try this one. No.
Kwa gari mbele. Hapo
So that I've managed to get one.
Utafungulia huyo baba yao.
I've managed to get one now. Sure. But lucky enough, I've managed to get one on the front seat.
Unashikwa juu ya 30 bob.
I managed to see. Now we are heading. We are heading home now. From beside the roads, you can see they are selling furnitures. The latest designs. When you see this down, it makes you know that you're now in town. Like where I've boarded the vehicle to where we are heading to my final destination. It's like 45 minutes drive, more or less. It's also another school. As you see, the kids are coming, they are heading home. This is also another school.
Wewe. Wewe mzee, Ujue gari inakosanga breki, sio?
Gari ni mbaya. Ndio. Ameingia kwa barabara katikati.
That is how shops are, how they sell things here in my country. Like everything is just outside somewhere.
Sukuma watoto. Simamishe kwanza, simame. Gari kosa breki, amewakanyaga hapo.
Maji.
Mpaka gari inafika.
What you're seeing on this side now, that one is a railway station. This one is a railway station. What you're seeing is a railway station. Here in my country, we don't have subways. We don't have subways. We just have a normal railway station that looks like a bus station. At least sasa hapa wamesaidia venye wameanza kufanya hizi ma repairs usiku.
But now in most areas you find that they have this kind of shade whereby the furnitures are soft from inside. But in most cases they just align them beside the roads.
Hii kitu inaweza kuwa ni nini inajengwa hapa? Ni hoteli?
Ile ni station ya hizo locomotive mpya hizo manini.
Hii. Express. Oh.
Like fueling zitakuwa zinawekwa, unajua zilikuwa zinawekewa kwa ile nyingine iko pale mwisho, zilikuwa zinawekewa hapo, sasa wanataka kuhamishiwa hapa hizo locomotive mpya hizo.
Oh, huko mwisho. Oh. No, wameiunda poa.
Si hii contract kuna Mchinese.
Oh, kuna mcheni.
Hata structures mingi unaona zinajengwa hivi ni wa Chinese wanajenga.
Yenyewe imewaka kwa mchinese.
Si, unajua when the government is doing tenders wanaangalia ni nani ako cheap. So unapata Mchinese ndo ako cheap.
Oh, ni kweli. Umeona hata hizo contracts wakitaka sema unataka mtu ako chini.
Like the building that I'm showing now, it's an old club, very old one. This club was
Sumbua gari.
here when I was, I think when I was 11 years old. This club was the way it is even up to now. Even when I was 11 years, I could see the club the way it is up to today.
Leo kazi imekuwa ngumu.
Kweli.
Eh?
Na ile jam ya asubuhi hapo ilikupata? Jam ya asubuhi hapo ilikupata?
Hapana.
Mimi haikunipata. Ilikuwa saa ngapi?
Ujamu, si hapo 6 asubuhi hapo 6 6:20 hapo.
20 nilikuwa natoka Nairobi.
Mimi nimepita hapo 7 usiku hapo.
Unajua zilikuwa zimegongana gari tano.
Gari tano.
Gari tano.
Kuna magari tumepata hapa accident ingine pale.
Zilikuwa magari tano.
Hadi
Ilikuwa mingi.
hiyo ni stress ya nini?
Unaona hizi magari nimekuambia.
I think shida ilikuwa ni hii, unajua City Hoppa, ni si City Hoppa. City Hoppa. Dip ilikatika. Ile tu ilikata dip, gari zote zingine zikajibwaga nyuma yake.
Ikakuja kwake.
Na unajua hapo zinateremkanga speed.
Eh, ndio huyu anajaribu kusema huyo mtu ashtue.
Unaona hizi gari, unaona hizi gari. Sasa ni pa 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 pa. Hiyo gari ya mbele ndio itakanyaga breki.
Wewe mwingine ingie ndani.
Imaliza yote kwa hapo.
Kweli.
Haikuendaka na mlango.
Mm.
Makaka nakwambia hiyo gari na wachana.
This is also a school and a church.
Hii gari na ile service.
It's a new church, and the school is
Breki hii gari na ile.
now these trees are blocking the school, but what you can see there is the school.
Breki hizi hawakanyangi sana.
Every school, like every school in my country, there's a church behind it.
Ingine nimeteremka hapa hii masaa.
Eh,
Breki ikakatika ikakatika.
maji.
Kwa hiyo nilikuwa nimeenda gari ingine sio.
Eh?
Now we are at the residential areas
Kanyaga breki ikakatika.
Maji.
now. This is where we have tall buildings.
Ilikuja usiku kufika Bogas.
What you can see, these are all residential areas now.
Maji.
Hai. Sasa hiyo nimerusha sasa.
All these are residential area
Eh?
Na nilikuja na nikaenda nayo.
and a shopping center.
Nilienda nayo hivi.
The other side you can see. Now when you see such roads, now you get to know that you're in the city, because it's only in the city where you see this kind of roads.
Jana huyu nani alikuwa mkali Eriko.
Mkali aje.
Eh, jana niliona alimwagia jamaa mwingine watu chini.
Si unajua Eriko sako inakataa sasa.
Mtu mmoja eh. Oh, alimwaga imagine.
Ya, anakula mshahara juu amewekwa hapo choo.
Alipewa imagine.
Sio ndio kazi yake?
Na akapewa chwani akakataa, akasema kama utaongeza nakwambia nilishangaa.
Hiyo ndio kazi yake. Anakula mshahara juu ya hiyo.
Alimwaga we.
Akishindwa
All the vehicles that you see, they are going to the estates. These are the kind of the estate that we have. Whatever you're seeing, the kind of estate that we have now. Malif Jin.
Sasa inabeba.
Amebeba.
Ili watu wengine kusika hapa.
Eh. Nimwambie apige hesabu. Sasa asibebe hapa ama.
Sasa si apige hesabu yake.
It takes 45 minutes,
Unajua hata vitu vingine vinashughulika nayo.
45 minutes to where I'm going. But when the traffic is like this, it takes even an hour.
Ajipange.
You see there's traffic everywhere,
Mzima.
but at most 45 minutes.
Mimi najua si rahisi anakwambia watu.
Eh.
Ndio sasa yule mama anakwanga hapa.
Eh, yule baba mnono.
Kama ikuwe wenye wako wako hapo. Lakini akiwa peke yake hawezi.
Eh,
Yake kitu yake.
Ni hivyo. Eh, nakwambia. Nilishangaa jana.
See those guys were doing the punctures. Yeah, that is the reason why there is a lot of traffic, because like everybody is trying to go to their place. Whenever you see clothes beside the roads and some businesses, simply means that area is a shopping center or like it's a main market.
Hata vita watu wengi wanatembea mguu. Watu wengi wanatembea hapo.
Si na traffic iko hivi sasa, hata ukipanda gari
Hata wengine hawana hizo.
Hello.
Nasikia watu wengine wanatembea na
Wewe ndio mwenye desk.
Kutoka tao.
Sasa manager nimepata yuko, kuna gari imeharibika pahali. So
Eh, ni ukweli. We are living in difficult times. Sasa ni kugumu sana. Kwanza mimi najuanga hakuna pesa, ukiangalia kutoka nje unapata hata nje hakuna wasee.
Hakuna Eh.
Watu wamekaa tu kwa nyumba. For example, I was Napitanga town nikienda church. So nilikuwa no tao, Sunday nikaangalia tao venye watu wanakaa, si kama kitambo. Kitambo on Sundays ungepata town kuna watoto wengi, sijui wengine wanapelekwa Uhuru Park, sijui nini nini nini.
Imejaa. Wanapelekwa eh. Sahii hakuna hiyo.
Lakini sasa hii wazazi hawaendi nje,
Hakuna.
wapeleki watoto nje.
Uhuru Park bado inakwanga.
Uhuru Park iko lakini
Mimi nilipita hapo nimepata imejengwa yote hiyo kiwanja.
Halo?
Msishangae naongelesha nani, mimi ni YouTuber. So niko tu live YouTube.
Lazima.
Si like if niweke simu hivi hadi home, si I will get like even if it's a $1 it's okay.
Eh.
But the difficult thing na YouTube ni kitambo kuwa monetized we
Eh?
na time because like you need to have 4000 watch hours na ukuwe na more than 1,000 subscribers on your channel
Si ndio? Ndio utumie.
ndio once monetize. It's a difficult job.
Si uongo.
And at the same time kuna shughuli zingine like you need to go to work, ufanye kazi, you need to create videos, nini nini. So sometimes when creating the video becomes a bit difficult, inabidi tu uko tu live.
Si ndio?
Eh.
Si uongo.
Because the YouTube, they are just looking for a platform mahali wataweka advertisement.
Oh.
Eh, juu YouTube inalipanga via advertisement. So unaenda live na unajua tu kuna mtu amekaa tu bure mahali anaangalia simu.
Si ndio?
Akiscroll live ataona tu live yako.
Eh,
Aanze kuuliza hapa ni wapi.
nini?
Ndio sasa nilikuwa for example naenda hivi nasema hii building ni ya lini, ni nini. Sasa kuna msee anasikiza tu. Amekaa tu mahali anasikiza anauliza maswali.
Eh,
Ona kama huyo mwenye alikuwa ananiuliza naenda wapi nini nini.
eh,
So mimi nasoma alafu namjibu.
Si ndio?
Ah. YouTube is paying, YouTube inalipa watu sana. Hii YouTube inalipa sana.
YouTube.
Like ukiangalia the biggest content creators zile ndio wanapata in a month. Hata huyo mtu hawezi fanya kazi because ukiangalia the biggest YouTubers hawafanyangi kazi. They are not employed anywhere.
Wamejiemploy.
Eh, si mtu ako na kamera na kazi yake ni kutembea.
Ni kweli.
Tembea tu ukicreate video, ukifika hapa sasa hebu danganya watu hata kama wajua unawaambia nini, waambie tu watasikiza. At the end of the day they are looking at the money that they get. But content creation in our country is very very difficult because you see hapo ni mali huwezi toka na hii simu hivi nikirecord naweza ibiwa.
Eh.
Unaona? But in other countries una record tu, hakuna mtu ako shughuli yako.
Una record.
Wewe record ikiendaga.
Na kuna pahali pengine pia huwezi record.
Eh.
Kwa Nairobi.
Wala si bali kila mahali hufai kurecord. Juu the moment mtu amerealize una record anaanza kureact.
Anaanza kureact, yeah.
Mimi wanashindanga kwani watu wanataka aje? That is why even
Kama hapo na siku ukipatikana, na siku ukipatikana ukirekodi unawekwa ndani. Saa hiyo hiyo eh.
Kirekodi.
Hata picha tu, hata hapo nje tu hivi piga na nje.
Unashikwa ndani. Eh.
Unashikwa saa hiyo hiyo.
Kwa nini?
Sijui ni kwa nini ndio huyo ananiambia tu warekodi.
Kama ni kurecord, mimi for example if I'm doing my vlog zile za moving around the city, sana kwa ile kamera ya kumount hapa kwa kifua, mimi nimemount tu kamera nikitembea, unaona mimi naongea, unashinda jamaa anaongea na nani?
Eh, una record. Unaongea nani?
Mimi naongea tu kwa video na msee ajui.
Hebu ona Disemba vile kunakaa.
Hapo inakuanga busy.
Sio, kuna pesa, watu hawana pesa.
Inakuanga busy area. Eh, hakuna pesa. Eh? Eh? Wengine wako nayo.
Wajua, si ati tunaposema hakuna pesa si kumaanisha watu hawana do. Watu wako na pesa, but the majority, unajua majority ni watu wale tunaona juu si kila mtu anakuwa na do, so unapata kuna a class wako nayo na kuna the higher percentage yenye hawana.
Kuna pesa. Ni ukweli. Eriko, mimi nashuka.
Wale watu pia. Unajua hata yule mtu analia sana yuko na pesa.
Kwani kuna kwani kuna mtu aliangi?
Yule ako na pesa analia zaidi.
Ah, hakuna mtu aliangi,
Unaona mwenye hana pesa.
Hana pesa ali.
Huyo aliangi. Mwenye hana pesa hata aongeangi.
Haki ya Mungu.
hakuna mtu aliangi, hakuna mtu
Eh?
Unaona yule hana pesa.
aliangi.
Eh.
Hata mkilia oh oh.
Oh.
Huyo ananyamaza.
Yeye amenyamaza tu.
Sawa, mwende poa.
Kayole kona miango. Kayole kona miango.
Watu wengi hawajui ni hii simu tunakuanga nazo natafutanga. Watu wengi hawajui ni hii simu tunakuanga nazo natafutanga pesa, lakini watu wengi hawajui kutafuta.
Yeah. Unajua simu inataka pia mtu amesoma.
Eh, ukweli.
Mtu hana masomo kwa simu bado iko mbali. Wewe ni kuangalia tu picha kwa Facebook nini comment.
Na kwa kuingia TikTok unajua, na alafu watu wengine siku hizi wameshikwa na TikTok.
Yeah. Yeah.
Mtu unapata mtoto ameshinda kwa TikTok akiangalia video, unaangalia video watu wanapata do.
Watu wanapata dola hizo.
Wewe si utengeneze hizo video upate hizo pesa.
Yeah.
Ona hapa
Na unaendelea kutafuta.
wewe wewe wewe,
Najua nataka kisirani.
eh,
TikTok siku hizi inapatia watu dola. TikTok kisa tu.
everything like you see now myself, mimi ni YouTuber saizi niko live YouTube, si ndio?
Yeah.
People are watching my content. At the end of the day I'm getting some dollars.
Unajua, wacha nikwambie, kila kitu iko talent yake.
Eh? Eh,
Unaona, wewe ukae chini ufikirie, niweke hii niweke hii, nitafute video.
eh,
Mwingine hawezi.
si ndio?
Ajui ataanza aje. Yeye ni kuwatch tu. Na mpaka ikuwe na si wote wanaweza tengeneza, mpaka wengine wa watch ya wengine wapate pesa.
Ni ukweli.
Tukikataa kuwatch wote, hakuna kitu tunapata. Unajua simu, unaona watu wamesoma wameenda shule, anaweza kaa tu kwa nyumba hivi na pesa zinaingia.
Aha. Ai, watu wanaingiza pesa,
Ako tu kwa simu na ni simu tu, na mtu amekaa nyumba ya 15,000 20,000,
watu wanaingiza pesa. Naendangi pahali yeye ushinda kwa nyumba, simu na laptop.
yeye ni simu tu basi. Sasa kuna wakati watu wa university kuna vitu wanaandika wanatuma ng'ambo, wanakula pesa sana,
Eh, inaitwa Upwork.
lakini si Ruto alifunga
Hapana, academic writing bado iko.
iko
Eh.
na shemeji yangu alikuwa anaandika hizo vitu.
Lakini kuna account zingine hazilipi vizuri, so unapata watu wenye wanafanya ni kama tu msee kuuzia tu account ya US.
Yeah. Kuna watu wanatuma pesa inawaua bwana. Mtu anakula lunch na Bolt, unaona Bolt anapiga simu, Bolt ndio inaleta chakula
Eh, eh, na si ndio?
na analipa 1500 na hakuna kazi anafanya,
Amekaa tu.
Anatumianga akili yake.
Lakini hiyo kazi ni ngumu.
Nimekwambia akwangi amekaa. Anatumianga akili yake mpaka akili ikuwe deep kabisa.
Hiyo kitu ni ngumu.
Mimi ile kitu nimeamini. Heri ukose kazi lakini umesoma.
Eh. Huwezi lala njaa.
Mimi kama saa hii kuna kasichana yangu nilipeleka shule.
Eh?
Baby ako hiyo shule mpaka wa leo, saa hii ako grade 4.
Eh. Eh.
Sitakagi hata kutoa yeye hapo.
Si ndio?
Unaona hapo amezoea.
Eh.
Kae hapo, si ndio? Mimi nakwambia siwezi peleka yeye Kanjo.
Akae hapo, akae hapo. Ah.
Pale Kanjo naona kama atatupa bao.
Kanjo, kwanza Kanjo ni shule mzuri, lakini shida inakuanga ni hii relaxation ya walimu. Kitu yote government watu wanakuanga wamerelax sana.
Eh, najua mimi sisi
Lakini unaangalia private, kila unalipwa according to venye una perform.
private wako sawa. Juu hata nikiangalia huyu mtoto na mimi siwezi linganisha. Sisi tulikuwa naenda shule subject kama Kiswahili unapata umesoma mara mbili kwa mwezi.
Eh.
Huko anakuja tu anapiga story wanaenda.
Eh. Ukweli.
Haya.
Hiyo ni ukweli nayo.
Hawana shughuli na nini. Hebu mtuharakishe niko haraka sana. Sana sana sana. Unaona hata kama huna pesa, jikakamua somesha mtoto pahali unaweza.
Walai, eh.
Pahali tu unaweza.
Kwanza ukiona mtoto wako kuna interest ya kwenda shule, peleka, eh.
Jaribu hapa. Peleka. Jaribu hata kama unalala njaa. Hata kama huna pesa ya boarding, peleka day.
Eh.
Some. Ng'ang'ana tu, ng'ang'ana tu, ng'ang'ana tu. Yeye akosange kazi lakini akuwe na masomo.
Akuwa amejua what is happening in the world.
Kitu ya maana sana. Mtu anaangukianga anyway. Kuna jamaa tulikuwa naye hapa. Tukiwa kondakta. Huyo jamaa hana mama, hana baba. Manko wake wamejiweza lakini hawashughuliki na yeye. Mama yake alikufa akiwa miaka 4.
Eh.
Mama na baba akiwa miaka 4 hana mzazi. Sasa masomo akapita,
Huyu mama akili yake iko kwa gari.
Huyu hata haoni.
Amestuka.
alipita KCPE
Unajua wazazi wamebeba.
akapata sponsor ya secondary. Secondary akaenda akaperform poa, akapata sponsor ya university akasoma mzuri sana.
Eh. Eh. Eh.
Unaona wakati wa exam hao ndio walikuwa naenda kuset hizo exam.
Eh.
Eh, nilikuwa naendaga na set exam. Huyo mtu kidogo kidogo hivi tulikuwa sasa na yeye hapa. Na jamaa kuchagua kazi.
Eh.
Alikuwa anachukua hata majimaji anamwaga anapiga kelele.
Si bora yake pesa ikuje bana.
Anafanya anafanya nini? Na ni fani fani. Kwanza alipatanga kazi mpaka akakuja kukaa hapa Masimba, kusema hapa hapo Masimba.
Eh. Eh.
Akakaa nyumba ya 9,000. Na alikuwa anakaa nyumba ya 2,500 huko Bianga.
Aha. Eh.
Kaa nyumba ya 9,000 kidogo kidogo, ile viti ameweka kwa hiyo nyumba, tukakaa na akaoa. Siku hizi kalipotea, sijui ako wapi. Ilipoteana na yeye. Hii inaenda straight straight.
Eh, inaenda straight.
Eh,
Kwa nini ametuambia tani?
straight.
Haya.
Bali nimepotea tu.
Acha nichukue basi.
Kwa hivyo masomo kaa nayo. Siku hizi unajua watu wamesoma ni wengi kuliko wale wajasoma. Kitambo watu wa masomo walikuwa chache,
Hai, siku hizi. Siku hizi watu wanasoma ni wengi.
hata watu hawakujua maana ya shule ni nini.
Si watu wako wanataka hiyo maneno ya shule.
Ng'ombe, hata walimu wafundishi watoto. Nakwambia tunaweza fundishwa leo, kesho ipite.
Eh. Lakini siku hizi
Hata mpiti mzuri. Siku hizi masomo iko juu sana.
we are now at the residential areas. This is where people stay. This is just an estate road. It's not going out of the estate. It is just an estate road. So now the buses are dropping people around their homes as the buses go back to town. There's also another school around. When you see these kids with uniform, means they are coming from school, they are going home. Sasa kuna a road estate. Now we are around the estate now.
We are around the estates. Yeah, there are different schools. There are schools with blue, the other schools with green. As you see, there are tall buildings. This means it's an estate. This is where common people stay. Not the rich. The rich don't stay here. But here we have a middle class. The people who are struggling in life, but they can have an end meal and be able to pay around an house rent of around $100. Because most of the houses here are rent for a month. The highest is $200, but it is from 100 to $200. There's also a bank here called Cooperative Bank. The services are everywhere. Services are everywhere in my country. See, in my country, we usually have furnitures that are sold outside. Like there's no shed. They don't sell in houses, they just sell outside. Outside, you see. Even mattresses, anything, you can get it. There's also a supermarket here. This is city life. Like from here to the main capital city, it's around 50 kilometers, yes. But people choose to stay here, away from the town. Away from the town. Guys, you're watching us from East Africa, Nairobi, Kenya. And my good name is Nick. And if you've not subscribed to our channel, kindly subscribe. If you haven't subscribed to our channel, kindly subscribe. We are going home from work and we are in the estates. We are in the estates. Now, like this vehicle is just going round. It is just going around the estate, dropping people as it goes back to town to pick other people. Now it is the peak hour. The traffic is crazy, but now in the estate, there's no traffic because this area is more accessed by buses and personal cars, but the personal cars are not as many as other areas. See, we are diverting from that one. Now we are getting an inner one. This road is now more interior than the highway now. Now here we are in the estate inside. Now this is a marketplace. That is why the people are so many and there are so many small, small shops just around. We call them vibanda. If you need bed, you can buy there. Cereals, footwears. Remember, these are residents. As you can see, people are just hanging their clothes outside. You see, this is now an estate. It's a market area. That's why you see the vendors along the roads. Also, there is also an hospital. That one is also an hospital. The buses are picking and dropping, picking and dropping, picking and dropping. This is a marketplace. Just a marketplace, a normal marketplace. All these are second-hand clothes. Second-hand clothes. These are second-hand clothes in one of the markets. Now, like I have 3 minutes, around 3 minutes to my place. But first, I'll be going to pick my babies from daycare. I will be picking my babies from daycare because I stay around this area now. So like we have few minutes to my place. Then before there, I go pick my kids. I'll go pick my kids from the daycare. Subo na kwa makanga.
Kwa zamani nikianza rodi nimepata kila mtu. Unaongea na mtu wako nje,
Naongea na mtu wako Finland.
Nakuona.
Ah. Juu nimezoea kufanya videos usiku. Sasa akaniambia nifanye video mchana. Anataka kuona venye huku kunakaa. Sasa unajua kwao saa hii ni kuna ice, ni kama US. Saa hii ni ile time ya baridi, ni winter.
Ni sahihi.
Eh, saa hii ni winter, huko ni ice tupu kila mahali. Snow kila everywhere.
Sasa
Hata sasa watu hata waendi job. Watu wanakaa tu kwa nyumba man.
Baridi.
Baridi tupu. Wako negative 28 degrees.
Kwa hivyo mjipange, ikifika hiyo wakati kuwe na chakula kwa nyumba.
Eh, sasa ni miezi 4, imagine.
Hakuna kwenda job.
Hakuna kwenda job for the 4 months.
Na wanafunzi kusoma.
Wanafunzi waendangi shule, si hii ni long holiday. Na huko si kama huku.
4 months.
4 months. Baridi tupu.
Ukitoka nje umekufa.
Hawezi kufa, lakini sasa si unaona mahali sasa kila kitu, hata sasa bahari kama ni ocean. Ocean sasa unaweza tembelea juu. Maji yote ishakuwa mawe.
Mawe ya.
Eh, hata huwezi jua mto iko wapi. Kila mahali ni ice tupu.
Mimi nikizaliwa hapa nahama.
Hawezi ama, unajua hao pia wameadapt. Ndio maana sasa ukiangalia hata tourism saa hii wazungu ni wengi sana huku saa hii. Eh, kutoka huko kwa sasa ni baridi, wanataka mahali kuna warm climate. Ndio maana unaona hata wazungu wakikuja huku wanavaa tu nguo fupi fupi, unadhani hao wazungu wanakaanga hivyo. Huku wanasikia joto mingi.
Ni joto.
Eh.
Wanatoroka na huko wale wako na pesa.
Eh, wewe wako na pesa. Unajua pia huko life ni kama huku tu.
Kuna wale maskini.
Life ni kama exactly venye tuko huku.
Kuna wale hata wanateseka sana.
Sana eh.
Una venye unasema tunasema Unaona venye sasa tunasema huku ati economy ni mbaya.
Wote wanakuwa wadosi.
Pia huko wanasema economy ni mbaya. Lakini huyo mtu akikuja huko na ile pesa ako nayo huko, huku ni mdosi.
Na kuna wadosi wa huko ndio wanakujanga.
Eh. Sasa wacha mimi nishuke hapa sasa.
Asante.
Just alighted from the bus. Now I'm heading to pick my boys from daycare. Picking the boys. I've just alighted from the bus. Now I'm going to pick the boys. The reason why I've muted is because there was a music with copyright that was playing around. Just going around the estate just to pick my boys. City has taken us almost an hour because of the traffic to be here, but finally we are here. Yes, we are here. We are here to pick the boys. Hello. Sasa. Once this gate is open now, we'll be able to pick my boys from the daycare. This is the daycare. As you see, it is written there, daycare. So because there's nobody there in my place at home, usually pick the boys. They usually bring the boys here. Usually bring the boys here so that. Hello. Hello. Hi, Baba, come. Take care. Yes, Baba, come, come, come. Alikuwa amelala? Teremsha nguo baba. Weka nguo vizuri. Here is my first son. Yes. Sasa.
Sasa rudi tu ndani. Rudi ndani Kyle.
Kyle kuja. Ah, huyu mwingine. Sio ni Kyle kama
Anaitwa Kyle pia huyo. Eden, now we go.
Naenda home.
Eden, now we go home. Eden, unataka kurudi bye? Rudi bye.
Ai, yaani ulale home. Ulale home, bye bye. Turu. Tomorrow.
I have picked my boys. Anakurudisha huko ndani. Haya, just picked my boys. Mwambie bye. Just picked my sons. These two boys are my son.
This one, he goes to school. That is why he is in uniform. Eh? Wewe. Aiden. Twende hivi. So let's... No, no, no. Kuna motorbike, kuna motorbikes. Tupiteni kando. Piteni kando ya barabara. Pita kando wewe. Pita kando. Haya, huko ndio kando.
Sawa. Haya.